Wenzangu kwa msaada wa Mungu wakazidi kunipatia heshima, wakanichagua kwa pamoja, nikawa deputy speaker wa bunge, na tangu mwaka uliopita Julai nikasogezwa tena, sasa hii na hudumu sasa kama speaker, kaimu speaker wa bunge la Taita Taveta. Napulosa kaya Nasingilo sana kaya. Asante sana mchungaji kwa kunikaribisha. Nilitamani kufika kumanye kando kaka na saripo iye iyo sare yamika yanda kula. Yes, andoko na saripo iye iyo sare yaenda nasikirika jina la Kirirwa Baptist. Sisi mnalijua nyinyi peke yenu hapa. Tumepata habari mpaka kule. Na ndio maana nikawa tunapanga panga kufika, nikawa najipanga panga. Lakini juzi juzi tukiwa matangani Mbauro, sasa ndugu wasinge kutaja tani sikira kama ndugu Mbogole, ndugu Mbogole akosinde ana kaloli maana niko. So baada ya ibada pale nikapata nafasi ya kujuana na mchungaji, na kwa moyo wangu nikamwambia nimekuwa nikitaka kuja Kirirwa Baptist, lakini naona saa mwakilambiti naona muujiza kwamba tumekutana hapa leo. So kumbe wakati wa Mungu ndio mzuri zaidi. Nacha dima nafika aidime. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana na rasimilo sana sana, tena zaidi ya sana. Mimi nimebarikiwa sana tena zaidi ya sana, kwa sababu ninajua yule Mungu ambaye ninamwabudu na kumtumikia. Na haya madhabahu haya madhabahu haya Kirirwa wakundwa mseka iye sawa bandu msemo gumuba bakamba gorana wenye wanaishi karibu na mto ndio hawaogi. Vandu kafwina muda ndivyo maana umono wako postpone nitaoga baadaye, si maji ya kutoa hapa maji kanya tu kupi nioga baadaye nalo lwashakumwalala na ipacha kiuno sekesho ni borubu, lakini yule wa mbali anajua anahitaji kuoga na maji mtoko kule. Sasa huwa anapangia kabisa, leo lazima nioge, anaenda kuchota maji. Sasa mchunge sana, sisi wale wakuja tukienda, sisi tunakuja kwenye kisima tunachota, tunapata baraka tukienda. Na nyumba mwoka anya shetu. Mimi ujumbe nawapatia bure. Mchunge sana. Watu wengine tuko sensitive kiroho sana. Na msidanganywe na mtu kwamba wanasiasa wote weka msamii. Weko niko very sensitive spiritual. Nikiingia kwa nyumba fulani hivi, huwa najua nimeingia wapi. Yes, I know very well. Maana mimi nimeokoka na mpenda Bwana. Fuma niko form 2 nishoma St. Mary's. Na nimeishi ndani ya imani mpaka leo. Na akasema la kuniko ni Mulungu kinibonyera. Ndio ukisikia mimi nasema ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, si mchezo. Nera similo. Mungu amenitoa mbali. Mbali mno. Omanye tambi akara nyuma mwana ukazoro avalwa shigari. Lakini ukasema nade valo shigari. Sikira cha mwisho ni wangu chao. Tayari nakupatia signal. Kwa nini jina yake ya tatu ni ya kike? Na nikalelewa katika shida sana. Machungu makali mno. Alelo baba wafumamu gambo ina kalogolo mgai. Ngalelo aje mwangeni baba. Nashukuru Mungu pia alinipatia akili ya shule. Kando na changamoto zote na matatizo yote, nilikuwa nakuja namba 1.
Throughout. Mzingarasha mana Koroboi kidime kwa muda weke nyua kenyua stimanga ndei. Lakini mimi nilisoma na Koroboi. Mungu akanijalia nikaenda St. Mary's. Lakini weke sana Latin kwa kila mtu. Pasika hii helo mwana wa kutamba baada ya mwana St. Mary's hivi zuiki marulibe ima boarding dolola lola ingia nyanya ngira St. John's ngira na hao mweji. Mama ukaanza riche ibidi kubonyere. Nitakupeleka kule umeitwa. Ndio kulikuwa hiyo St. Mary's nusu nilisoma nikiwa ndani, nusu nikiwa nje. Lakini Mungu ni mwaminifu, nilikuja kutoka na B minus. Japo kwamba nilikuwa natoka nakaa nje nakaa ndani. Na lavo vijana wale mko hapa, nimeona vijana wengi na nimeona pia watoto na wazazi, kuwatia moyo. Nimekuja na ujumbe wa matumaini kwamba kama ubonyere kwapo hata kwako huko ni Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, na ananyesha mvua kwa watu wote. Bahati mbaya nikakosa ile direct intake ya university, nikaachwa na pointi 2. Sasa itakuwaje? Parallel degree ni maelfu na maelfu, maondo ni maya. Bahati nikaangukia college nyingine huko Machakos, nikaenda kufanya diploma course. Hiyo diploma naye ikawa mlima kweli. Nilifika mahali 2206, niliingia college 205, 206 mambo yakafika mwisho. Lakini nashukuru kwa amani kule naingia kwa misingi ya Bwana. Nilipoenda college Machakos, katika kile kikundi chetu cha maombi cha Christian Union, kila mwezi kuna prayer and fasting center iko huko inaitwa Katoloni. Wengine labda mmeisikia. Walikuwa tunaenda huko. Naenda kumlilia Mungu mambo yetu, Mungu atusaidie na kadhalika. Nangeloimu malagachemka toe. Ngazarwa sasa Anselm, wewe tumengoja pesa yako haijakuja mpaka leo. Ujue Thursday wiki ijayo utapakia matresi yako uwe Mombasa. Unajua watu wa kule juu wengi wakisikia mtu anatoka Coast wanajua wewe unatoka Mombasa. Ndio wewe utarudi kwa Mombasa, umekuwa na Kiswahili mingi hapa. Unatuambia pesa inakuja, pesa inakuja. Lakini hakujua na mimi sikujua yale Mungu alikuwa amepanga. Na wakati huo pesa ndio iko yake. Hauna pesa nenda Machakos rare makashi. Hivyo ndio ilikuwa mchezo. Kama pesa itakuja uletewe, ama aende posta afanye kitu inaitwa money order. Wale mnakumbuka hayo mambo ya miaka hiyo. Sasa mimi popatie habari Friday, Saturday kawaida, mimi Friday jioni nikaenda Katoloni. Nikaenda kukesha huko. Nikakesha, nikashinda hapo, nikamwambia Mungu hivi sasa itakuwaje? Jioni nilipotoka Katoloni nikarudi college. Nikamwomba rafiki yangu simu, maana hata simu sene. Ndika na line wakati hapa ngoa ya Kencell. Kencell sasa hivi ndio Airtel. Wale mnajua. Nikaomba rafiki yangu nikaweka line hapo ndani. Nikapiga simu Mombasa, mama alikuwa anakaa Mombasa. Fanya biashara zake za kutulea. Lakini hata yeye hana simu. Tani bara Kiswahili nakaba kwa jirani ndo mama John. Na John mlolie mao bedanya na umoni. Sasa nikapiga, unajua mimi mnasema umaskini. Mungu bado mpaka leo anainua watu. Bado Mungu anatoa watu, anawaamsha. Mimi nikapiga simu kwa John kidogo, badala ya mama apewe simu nikapatiwa ndugu yangu ambaye amenifuata kwa mama Mama akanzera, vipi bro? Mama amesema hata hawezi kuongea na wewe. Kitu ameniambia wewe kusanya vitu vyako rudi nyumbani, ameshindwa. Oh, sawa. Nikamwambia mama, mwambie mimi si Mungu atanisomesha.
Nikapeana simu ya wenyewe, nikatoa line na kabla nikumbingana ya Bwana. Nikamwambia Mungu, mimi najua hii akili ulinipatia ilikuwa ishara kwamba ufanisi wangu utapitia kupitia elimu. Naomba unisaidie. Kaona mawale mwanamanya ngoklemelo. Nitumie hata mtu aje anifundishe. Pamanya Mulungu okaweka. Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday ndio tunafaa kutoka. Monday nikachukua hatua ya imani. Kulikuwa wale ambao walikuwa wanakaa nje, kwa wamepangisha nje ya hostel za college. Bwana mwingine alikuwa anatoka Turkana na mwingine Bungoma. Nikawaendea Monday jioni, nikamwambia bwana, vile kunakaa hapa Thursday nitafurushwa. Lakini nikisukumwa, naomba nije nikae kwenu hapa. Naomba mnihifadhi, ile chakula nitakula hapa, mniweka mkiniweka hapa. Pesa rapori kasha nani mbunjira. Bado ni imani. Maana tuko mawa nzera ngale tikiti ngale iko hao. Sina hata hiyo tikiti ya kurudi nyumbani, maana mpaka niletewe pesa na pesa unaletewa hard cash. Lakini ilipofika Jumatano niliona Mungu. Mambo yaligeuka hivi. Tumemaliza klasi ya jioni, niko hapo nje na tafakari, sasa hivi kutakuwaje? Mungu, hivi umekubali, imefika mwisho, nitafanya nini? Kidogo kuna wenzangu walikuwa wanaongea ongea pale. There was a lady pia alikuwa anatoka Magongo pia, aka Magongo. Sasa ushakumbe mao waenda lomba simu ushamwona wabaki anto wake umeshamala hapo. Nikasikia simu yake hiyo wakati ilikuwa ni Motorola C117. Wale mnajua hizo simu. Sasa mimi nimesimama kando, Mzumba arena watambua karada. Nikasikia simu ya huyo msichana anaitwa Eunice inaitana. Roho ikaniambia hiyo simu ni yako. Kidogo nikasikia ameshika, yes auntie. Wakaongea kidogo. Nikasikia tena ameitika, shikamoo mami. Marahaba, Mwadime yuko hapa? Ambia naomba kuongea naye. Bado wa simu. Mamako anataka kuongea na wewe. Halo mwangu, darangana mwangu, modefa mla mwangu. Mwangu hii. Kesho naomba kunima stage na nikurejea fees yako. Mimi nikajiuliza namukotia ai mao. Kufinya hao mako mna namanya kwa box crack saya. Kanzara nchakuria malabo, lakini mtoto wangu nimejua kwamba kweli wewe unaomba Mungu. Kwani tukuna lale bakuno. Kwa basi rangu akamba basi. Ndure kukawa kwenda Machakos. Saa 11 mimi nilikuwa stage na ngoja basi kutoka Mombasa. Kweli kidogo imesimama, kiangalia kwa dao kekuosha wavuka tiri. Amekuja. Aliposhuka akaniambia sasa tutafute mahali tukunywe chai hoteli. Tukaingia. Akaniambia agiza chochote kunde. Nao msikanuka lakini kwa kwanza niagize, are you sure? Kwa sababu lazima kuagiza kwa kupunguza fees. Sasa mimi akili yangu inatembea vingine na vile ninavyoongea. Sasa lakini kwa kuna loli kunde niagize. Hata agiza tu. Ni asubuhi saa 12. Usiulize niliagiza nini na nini. Niliagiza mpaka vile unaagizwa wakati wa lunch. Maana kafua nisivibonie. Nikakula vizuri. Saa 2 akaniambia twende shule. Kaenda college. Mfika ajehe balance ni ngapi? Usiku na usiku. Ngabo na rafunywa ka. Ameria ya ha sawa. Nisindikize, nataka kwenda Nairobi, lakini kabla twende kwa hoteli kidogo nikupatie story. Konikotere pesa na funire ya. Hadi naenda kunywa chai kabla usindishe Nairobi kanzera. Huko mke kuko nyanomo ni biashara. Ilikuwa na mala geruga waka wa biashara. Jana tulipokutana asubuhi, yule mama ni mkama. Jana tulipokutana asubuhi aliniuliza, yule kijana wako ambaye anasoma huko kwetu anaendelea aje?
Mama akamwambia mimi nimeshindwa, hata anytime Jumamosi tuliongea na yeye kupitia kijana ndugu yake, mimi anytime nangoja akuje nyumbani. Ukazura hapana. Kwani balance ni pesa ngapi? Kiasi usiku. Na ya ita pesa ile ni usiku. Kazura sasa tufanye hivi. Twende saa hii bank. Akaenda akampatia pesa yote, akampatia mpaka tikiti ya kwenda na kurudi, na akampatia mpaka pocket money. Na akamwambia hiki imekuselale Mombasa. Ushoki gari umwane pesa kesho ukaenda skuli. Hiyo Thursday ambayo ilikuwa nende nyumbani. So na huyo mama nilikuwa simjui honestly. Baada ya shule kufungwa, naenda Mombasa. Hanzira mao. Nalomba tafadhali kunie nje kwa umko nilipie fees. Nende mzara chapucha. Akanielekeza sijui ni chuda wapi huko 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 chuda mwisho. Mimi nikaenda nikiuliza, hakunipeleka. Mimi nikaenda. Kweli nikafika kwa Mama Margaret. Ndafika Azra, kuanzia leo mambo yako ya shule usiulize mamako, wewe unaniuliza mimi. Akaniuliza uko na simu? Nikamwambia sina, niko na line ya Kensei. Maskini achana nao. Akanitolea simu yake, ilikuwa I remember Nokia 1100. Ilikuwa na katochi hapa juu. I remember that was my first phone nilipewa. Akatoa line yake, akaniambia shika simu. Kuanzia leo tuwasiliane moja kwa moja mambo yako ya shule. Uko niko menanga meri. So Mungu huwa anafanya mambo yake kwa njia yake. Nimechukua huu muda kujenga imani ya wengine ambao wanaona wamefika mwisho, haiwezekani. Kwa Mulungu hakuna chefika mwisho. Ikafika ngelo Mulungu ungi ukuwade, Mungu atakushika. Na madhabahu yako hapa muyatumie vizuri. Ilimo naasha na Mulungu seshinangia nisefume hurubo nifume na kilambo chima kwa madhabahu. Sasa na wewe kila wakati ukija ukuje kama umebeba kitu kutoka kwa haya madhabahu. Madhabahu huongea, usidanganywe na mtu ili hapa na ngazi hilo aha. Haya madhabahu huongea na ana kazi kubwa kwa maisha yetu. Dada ametoa ushuhuda hapa wa kazi, sijui ameitwa interview. Mimi nina ushuhuda, nitakuja kutoa next time, jinsi Mungu aliininua kwa kazi, jinsi kazi ya preche ni msare gogorubu na ngaenda. Walitaka mtu wa miaka 5 ya experience, wakasema sijui lazima ukuwe 40 years, that time was 24 years. Na mimi nikaandika barua nikiwa na imani kwamba hii kazi imetangazwa kwa Daily Nation, hii kazi Mungu ni yangu, wanataka manager, hii kazi mimi naichukua. Nilipigiwa simu Kisumu jingi sekwenti yengakwenda, nikaenda interview. Na unajua general manager aliniuliza swali, wewe Anselm, tukiangalia makaratasi yako na CV yako na ID, you are merely 24 years, na tulisema 40 years and above. Na tena tunaona umeandikwa kazi Nairobi kama miezi 9 ndio imeisha. Bado haujafika miaka 5 ya experience. Eko bada kabla hii kazi. Ngabzera nemanyire pata mndungi ufane na Sanmoni utakwenya kazi. Na Mungu jinsi alivyo. Mungu jinsi alivyo. Nilipotoka pale ndani tulikuwa interview watu wanne. Nikarudi kwa ile hotel nilikuwa nimelala. Kule kuna joto sana. Na Mulungu adedanya na vandu msesikilaya. Wandu wamwashi wa mala bana moto kapomboli chongo nyingi. Mpunguze pomboli. Mimi nilipo Mungu anakuongelea hata kwa sauti ya chini kabisa. Nilipoingia kwa room nikatoa toa nguo, tai nikaweka kando. Lakini wakati nimezurusha kwa kitanda nataka niingie kwa shower, nikasikia sauti inaniambia kunja hizo nguo vizuri, unaweza ukazihitaji tena. Nikatii, nikazikunja vizuri, nikaziweka hapo kwa kitanda.
Nikaingia kwa shamba. Nikiwa najimwagilia maji, nisikilia afadhali kwa Kisumu. Nasikira simu babanga. Hasa lakini na nivele au nikabia undo abanya neka bathroom. Lakini sauti nyingine ikaniambia angalia. Nikachukua towel kuangalia ni landline. Hello Mr. Mwadime, tunakupigia simu hapa United Millers, umetoka interview hapa sasa hivi. Umeenda mbali? Ambia hapana, bado niko town. Hebu rudi. Nikarudi chapu cha Mungu. Bora kwa baba ngaru kunjase mbi. Nikarudi ofisini pale kwa ile kampuni. Nilipofika, general manager, MD na another director walikuwa watatu. Wakaniambia tumeketi, tulipoenda tukatafakari, tukaona ndio haujafikisha 40 years. Na hii kazi tulikuwa tunataka mtu ambaye ako na umri kidogo, maanake atamanage mpaka drivers ambao wako 30 years and above. Ni baba wako. Lakini tumeshawishika tukaona tutengeze nafasi nyingine hapo ya deputy manager, ili kama utakubali uchukue hii nafasi. Na kanikotia ahe Nairobi kwa vile kwa bada labda nalipo 30,000, basi nitakupatia 70,000, utachukua kazi. Ndio mimi nawaambia, mimi nimebarikiwa. Miaka 24 years I was already a manager nikifanya kazi. So Mungu huwainua wanyonge, huwainua maskini, wakusina tushawandonyika kabisa, amuinue. Na baadaye nikasikia sauti imeniambia, sasa wewe sio ofisini, toka rudi kwa watu kafanye kazi. Niko ngashalomba kifumbi mwanda mwange. Na hiyo kiti nilipatiwa kama muujiza. Hiyo ni story nyingine. Kinikubalia nirudi tena na tena, mbona shandifanya ushuhuda mama. Ndio chenyi na Mungu asimie na tutazidi kuwa pamoja. Nimesikia kuna maneno ya maji hapa ambayo Bwana ametujalia maji yafike hapa. Hiyo budget ya 8,000 tukimaliza nipatie namba.